Anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Wote hui, Makueni hui, Mbaitu mwaseo, mwaseo ingi, mwatano. Tembea hapa na rais hajakuja hapa mambo ya mzaha, rais amekuja hapa mambo ya kazi. Umesikia anataka kutumalizia ile damu yetu ya Thwake ambayo imekaa zaidi ya miaka 10, anataka imalizike haraka tupate maji hapa wote. Ni kweli si kweli? Si umesikia ametaja barabara zetu? Si amefungua leo ile barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia? Si umesikia amesukuma ile nyingine ya kutoka pale Tawa kuingia pale Nduluku mpaka Etangini? Si inaendelea? Umesikia mambo ya affordable housing ambayo iko hapa mnaoiona. Soko ndio hii na program nyingine nyingi ikiwemo stima. Na ndio tunasema sasa ni wakati wa kazi. Wale wanataka siasa wangojee siku ya siasa itafika, tutamenyana saa hiyo. Lakini sasa hivi msilete chuki, msilete mgawanyiko, tufanye bidii, tujenge Kenya ikae kama nchi zile zingine ambazo zimejengwa na jasho na bidii na rasilimali ya wananchi wa hizo nchi. Other countries have been built using the resources and the sweat and the effort of the citizens of those countries. We must also build Kenya with our resources, with our effort, and with our everything that we have. Mnasemaje watu wa wote jameni? Rais aendelee na kazi? Aendelee asiendelee? Wale wa jamaa wanashindana na sisi, mungojee, mtulize boli, saa haijafika. Siku hiyo kila mtu atakuja na rekodi yake, kwa sababu hao wamekuwa na viti kubwa serikalini. Watatuambia maji gani walileta, barabara gani walileta, soko gani walijenga, siku hiyo ikifika. Na tunasema muachane na ukabila, muachane na kusema ati rais akichaguliwa ati analeta maendeleo ile sehemu ilimpigia kura. Hapana, rais ni rais wa Kenya na tunataka kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo, ikiwemo Makueni, ikiwemo Ukambani, na wale watu ambao wanauza mambo ya kugawa mambo ya Kenya kwa misingi ya kisiasa, kwa misingi ya kikabila, wajue siku zao zimehesabika. Rais aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Mtampatia two term? Two term ya Rais Ruto? Two term ya Rais Ruto? Swali ya mwisho. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Mutula Kilonzo Junior. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Daniel Manzo. Niko na dada yangu hapa anaitwa Susan Kiamba. Mimi nawasihi hao viongozi wetu hapa, ndugu zangu na my sister Susan, fanyeni kazi ya kutafutia wananchi wenu maendeleo, kwa sababu saa hii sio wakati wa campaign. Work with President Ruto to improve the lives and the quality of life of the people of Makueni. Huyu Mutula Kilonzo Junior na huyu Manzo na huyu Susan Kiamba wafanye kazi na Rais Ruto. Unawaambia wafanye kazi na Rais Ruto. Kwa hivyo wote waingie hapa tufanye kazi. Kwa hivyo mnasema tuendelee na maneno. Na tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Ni fire si fire. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto jameni. Thank you very much.
Mwite ndugu yangu Mutula Kilonzo Junior, gavana wetu wa hapa.
Kwa tena. Tena. Sawa, sawa, sawa. Mwaseo. Mwaseo yenge. Mwaseo yenge. TV hapa. Rais hawa tulisema Kindiki ni fire, mimi ni Muna. Na hawa majamaa. Tumefurahi kwa sababu hii ulikuja hapa ku inaugurate, tulifanya harambee ya hapa na huyu bishop wetu ambaye alikuwa umehakikisha kwamba soko hii ya tunaita Kwangwa imetengezwa.
Nataka niwashukuru waziri na PS Hinga kwa sababu initially wakati walikuja hiyo soko haikuwa na vitu zile hawa wachuuzi walikuwa wanataka, na tukakubaliana nao including parking na hiyo mali umesema ya kunyonyesha haikuwa, sasa wameiweka. Na nimefurahi pia umesema hapa marikiti ni hapa tu nyuma, utaweka 50 million usaidie hawa hii Mheshimiwa Rais, hapa kuna bus park nilikuwa nimepanga tununue, tukaweka budget, mwenyewe akadanganywa, ameturudisha kotini, hiyo kitu imezama. Kwa hivyo sasa kimeharibika. Wakati Thwake itaisha, maji ya kwanza itakuja wote, si ndio? Na tulikuambia jina wote ni watu wote wakuje wote. Zile nyumba ziko pale 700 pamoja na zile zingine 300, 200 zinataka maji. Kwa hivyo tukipata maji ya Thwake, hawa watu watafurahi kabisa. Na ukiongeza kazi hapo, vijana waendelee kupatiwa kazi. Tumefurahi contractor amekubali achukue mchanga ya kwetu ndio tupatie ule contractor wa hapa. Hawa wa hapa wachuuzi wa nguo hakukuwa mpango ya kuhamisha. Wacha nikuambie tu rais, ukweli tu. So tumejipanga, tumejipanga, tumejaribu na wamekubali kuhama shingo upande. Wewe ukiamrisha pesa itapatikana, tuwahamishe waishi vizuri. Lakini kitu la muhimu, soko zile zote zilianza Makueni, na rais ni vizuri utangaze, nyingi zimeenda polepole. Na sitaki soko ya nguo iende polepole kwa sababu sitaki hawa watu wakae hapa. Pale ndani kuna watu ambao wanatengeneza furniture. Hata ukitaka sasa viti ya State House next time kuja uchukue hapa. Majamaa wako hapa. Na wanatengeneza viti za maajabu. Na those are the people we want to empower. Wametuuliza kama inawezekana tuwapatie mahali ambapo wanaweza kufanyia hiyo kazi, wakuwe na showroom, next time uko wote uame na viti. Ukikataa tutakununulia hizo viti. La mwisho, Mheshimiwa Rais, serikali tukupatie eka 20 utujengee stadium kama ile ya Ithookwe. Ile mwewe kithiomo chu twetwa munda twakiwe stadium egwa ila ya Ithookwe. Ni muolea. Bas sisi kama county government tuko na shamba ambayo inaweza kujengwa stadium. Vijana, Mheshimiwa Rais, tukiweka mpira hapa ukikuja utashangaa. Utashangaa. Hii mulika mwizi kwa hapa floodlight wanacheza mpira hapa mpaka saa 5 ya usiku. And I have all the talent that is here. Tumekuuliza Rais pale juu karibu na affordable housing utuwekee lami, huku nyuma utuwekee lami, utupe tu kitu lami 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 hivi. Bas, na maji ikifika huku, ajenda zetu ni tatu: kiuo, maji na water. Tiwa peo ndongi. Mheshimiwa Rais, nilikubaliana na Mheshimiwa Susan kwa sababu hii shule ya Unoe ambaye huyu commissioner alisomea, huyu commissioner alisomea hapa. The school is too big. Tumewapatia 5 acres wajenge shule ingine primary school wote pale juu. Kwa hivyo ukimrushia kakitu, rushia Susan kakitu so that we can have another primary school. This one is too congested na watu wanaumia. Si mnaumia sana? Pe undungi. You we mutisia ninakuona. We mutisia na mrefu, eva mrefu, mrefu ndiye amona. So vya nende. Maelewa? Na muimanya muona ni ungeme oba nini nziki kamba cha asia wobete ndekada. Kunye ndio ko. Mwe mwekeneza na mwathi asante.
Asante.
Baitu mwasa mwaidi musa na mabinda onde. Leo pale kwa affordable housing tumekaa hapo na rais, tukaangaliana macho kwa macho, nikauliza ile maswali yote nina shida nikiuliza mawaziri yake, amenijibu akaniambia Thwake Dam sawa, akaniambia Ukia Omali haitajengwa nusu, itajengwa full. Akaniambia Thwake oil spillage mara moja, utaona waziri Duale hapa ndio tuweze kusuluhisha shida za watu wetu. Kwa hivyo mambo ya stadium nimemuuliza, kila kitu tumesuluhisha. Sasa nasema ni asante sana na karibu Makueni. Asanteni.
Azia hapo ama namna gani? Haya, niko hapa pia na waziri wangu. Oya, niko kwanza na mheshimiwa, lakini mheshimiwa yeye ongea. Wacha mheshimiwa wetu Susan na
Amjambo. Mbele ni wapi? Huko. Okay. Kwa niaba ya watu wa Makueni na kwa niaba yangu, kwanza ningependa kushukuru His Excellency William Samoei Ruto na timu yake kwa vile wamekuja huko kwetu, na tunasema mimi kama mbunge wa hapa, karibuni, karibuni sana. Ya pili, nawashukuru kwa ile mradi inaendelea hapa kwetu, na kama vile senator amesema, wakati tulikuwa hapo kwa field tutengeneza a checklist, President. Checklist yetu ya kwanza iko Thwake Dam, checklist ya pili iko Ukia Emali Road, checklist ya tatu iko na hii affordable housing na market, na hizo zote ukifanya sasa.